Hapo uko safi kabisa, tunakwambia bado leo tuko ndani ya Saffron Garden. Tumekuja kwa sababu ya hii siku ya kuhamasisha dhulma za kijinsia, na kuna baadhi ya watu ambao wamekuja, kuna mapartners, kuna watu wamekuja kusupport na pia kuhakikisha hii hafla ya leo inakuwa ya kufaana zaidi. Inakuwaje Mr. 1 Million Trees?
Tuko salama, tuko vizuri, tunasherehekea.
Mimi nakuita 1 Million Trees.
Hiyo jina naikubali kabisa, sina shaka nalo kabisa.
Jina yako ni Elphic Tossi.
Kwa majina yenye kwa kitambulisho ni Elphic Tossi. Naam.
Unajisikiaje leo nimekuona by the way umekuja leo kwenye hii hafla ya GBV? How do you feel about leo vile umekuja hapa na pia you guys nimeunderstand you guys were one of the sponsors.
Leo nahisi niko sawa kabisa, nashukuru na nimejawa na furaha kwa sababu hii ni event ya kipekee Kilifi na pia Malindi, kwa sababu ni nadra sana kupata hoteli ya kifahari ka Saffron Gardens ambayo watu wamezoea kukuja kula chakula na kulala, inaandaa sherehe ya kupigana na dhulma za kijinsia. Hii ni sherehe ambayo ni ya kipekee na ya kwanza kuwa katika eneo hili. Na tukizungumzia kuhusu dhulma za kijinsia, ni kitu ambayo tuko nayo kwa jamii, na washikadau wote lazima wakuje pamoja, washikane mikono kuangalia kuwa wale watu ambao wanapitia hii dhulma inaweza pungua. Naam.
So unadhani kuna haja ya more events such kama hizi kwa sababu hazijakuwa zikihappen? Ukiona kama hii nadhani ni ya kwanza na huu mwaka hakuna event kama hii imehappen. Do you think there's more of these, inatakikana kuwe na events kama hizi zaidi?
Hii ni tukisema hii ni kama imefungua njia, inafaa kuwa na events nyingi kama hizi, kwa sababu kuna watu hata hawajui dhulma za kijinsia ni gani, hawajui inatendeka, na kama wanajua inatendeka hawajui njia ipi ambayo inafaa kufuatwa ili iweze kupungua. So ni kutoa tu sauti kuwa hii event isiwe ya kwanza wala ya mwisho, zinafaa kuwa nyingi. Kama kwa mwaka tunaweza kuwa nazo, kama after every quarter tunakuwa na event ya kuhamasisha kuhusu njia za kuzuia na kupunguza dhulma za kijinsia. Naam.
Amazing sana. Kando na hiyo, how is so far nini iko vipi? 1 Million Trees imefikia wapi?
1 Million Trees tunasherekea na tunafurahia kwa sababu tulianza, tulikuwa na kidogo mvurutano hapa na pale, watu hawako wanachukulia kitu ya kupanda miti kama jukumu la kila mtu, lakini saa hii tunafurahia kwa sababu watu wengi saa hii wamechukua tendo la kupanda miti kama jukumu la kila mtu. Saa hii tukizungumza hapa tumepanda takriban miti 300,000 ambayo ni miti mingi sana, na tunasherehekea. Hatungeweza kufanya sisi peke yetu, tumepanda kwa shule takriban 30, tumepanda misitu Magarini, tumepanda miti katika vyuo vyetu vikuu kama Pwani University, tumepanda TVET. Tunasherehekea kwa sababu sasa hii kila mtu anachukulia jukumu la mazingira kama jukumu lake la kibinafsi. Pia katika town ambayo ni Malindi, tumeweza kupanda miti na watu wa bodaboda, ambapo wale wanatumia njia ya Malindi Mombasa, ukifika ile eneo la BP, tulishirikiana na chama na bodaboda Malindi tukaweza kupanda miti pale inaitwa Mkungu. So tunafurahia kwa sababu katika kupitisha habari yetu ya kupanda miti, watu wengi wamechukulia hili jambo kama jambo la dharura, na saa hii kila mtu anapanda miti. Naam.
Napenda sana na hatutazungumza mengi sana lakini hongera sana bana kwa kuja kwa kukubali kusponsor such an amazing event. Nawapa maua na ni idea nzuri sana. So hongera sana bana kwa kufika hapa na kuonyesha uwepo wako.
Nashukuru sana kwa kutupa hii platform. Najua Shampuzy tunasema kama hujaona kwa Shampuzy basi haijatendeka Kilifi, haijatendeka Malindi bado. Sasa tukionekana hapa na tunaambia watu tuko mwezi wa panda rafiki, ambapo mtu anapanda mti anaita jina la rafiki yake. So usisahau kupanda rafiki, na pia Shampuzy panda rafiki.
Mimi nilipandwa mahali fulani, nilipanda mtu fulani. Nataka nende nijue kama alinipa, kama ananiangalianga. Kama aliniacha hivi.
Hakikisha bro, ulipandwa cactus au ulipandwa nini?
Panda cactus ni hey, cactus siwezi kubali. Labda huyu jamaa wa kamera anaweza panda cactus.
Huyu hata mahindi anaweza pandwa lakini
Mahindi. Kwani yani inaisha.
kabisa.
I think mimi nasikia mwili siku hizi nasikia poa poa sana. I think penye ule alinipanda anatekea hiyo.
Na kama ulipandwa leo panda.
Leo nipanda. Oh, nice. Nitapanda.
Sawa, shukran sana kwa huu muda, na tunasema hali ya mazingira ni hali ya kila mtu, tuweze kushirikiana pamoja, tuweze kupunguza ukataji wa miti Malindi na tuweze kupanda miti. Asante.
Thank you so much. Eh bana, ni mwanzilishi wa One Million Trees. Nakwambia by the way, kuna vitu vingi sana ambavyo unafaa kufanya, lakini wewe ushapanda rafiki, ushapanda rafiki. Mimi nilipandwa na mtu fulani na unasikia mwili uko vizuri vizuri hivi, nadhani kimpango. Ele, hii ni Shampuz Show na tuko ndani ya Saffron Garden.